Maisha ya mtu yamechorwa ramani, yana ramani ya kwake. Wakati Musa ametoroka kutoka Misri ameenda Midian, kuna namna Mungu aliandaa mazingira, sababu alijua wakati utakapotimia hawa watu kutoka Misri nitamtumia Musa, na Musa nitakutana naye wapi? Nitakutana naye kwenye kijito, kwenye kichaka kinachoungua moto. Kwa hiyo niandae mazingira ambapo Musa ataenda kuchunga mahali au atakuwa yale mazingira, ili wakati ukifika, nitakapotokea kwenye kichaka apate kuniona, na hamna namna nyingine, inabidi aende Midian, sababu kwenye ule mlima Sinai ndipo ambapo nimekusudia mimi nikutane na Musa. Kwa hiyo alipokimbia kutoka Misri hakwenda nchi nyingine yoyote isipokuwa Midian, sababu kule ndipo ambapo Mungu amepandaa kutane na Musa, na ili akutane na Musa inabidi amtengenezee mazingira, mtu mmoja aende pale akutane na Musa ili aweze kuunganishwa na mzee Yethro. Akikutana pale awe mchungaji wa kondoo wa Yethro ili afike kwenye kile kichaka. Ndiyo maana majira yale yale Musa anafika na Sipora mke wake, kabla hajawa mke wake, akaenda kunywesha kondoo maji. Musa akakutana naye akamsaidia kunywesha. Alivyorudi nyumbani kwake, babake anamuuliza, mbona leo umewahi kurudi kuliko siku nyingine? Sasa nimekutana na mtu mmoja amenisaidia kunywesha. Akamwambia akamwambia aje nyumbani. Akapewa pale, kufika pale, akapewa hapo kukaa, akapewa na chumba kalala, akapewa na mke, kwa akawa anachunga kondoo wa baba mkwe wake. Kule ndiko Mungu alipokutana naye. Kwa nini alikimbia Midian na kukimbia nchi nyingine? Kwa nini alikutana na mzee Yethro, hakukutana na mtu mwingine? Kwenye kila mahali ambapo anakutana na watu kuna kusudi la Mungu ndani yake. Ila tabia Musa angekuwa nayo mbaya, mzee Yethro angemtimua, mzee Yethro angemfukuza, angeondoka kwenye yale mazingira kabla Mungu kujifunua kwake, na angepishana naye.